إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز ونجا المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wanayemcha Allah ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ama katika hutuba yetu ya leo tutakuwa ni wenye kukumbushana na unwani inayosema ahkam mukhtasara fi shahri Shaaban. Tutaangalia hukumu mbalimbali ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Shaaban. Tena hukumu zenyewe hizi tutaziangalia kwa mukhtasar, kwa ufupi, ili tuweze kwenda sawasawa na muda wenyewe. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na sasa hivi kama sijakosea, basi tutakuwa tuko katika tarehe ya 12. Katika mwezi huu wa Shaaban kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanywa ambayo yanaenda kinyume na Uislamu na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka tufahamishane ili kusudi kila mmoja katika sisi aweze kuyatambua hayo yasiyokuwepo, na baada ya hapo aweze kuyaepuka na Uislamu wake na imani yake iweze kusalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, imepokewa hadithi kwa Imam Bukhari na Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasum hatta naqul la yuftir wa yaftur hatta naqul la yasum wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyam shahr qat illa shahr Ramadan wama raaituhu fi shahr akthar siyaman minhu fi Shaaban. Katika hadithi hii mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema kwamba alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga mpaka tunasema kwamba hawezi akafungua, kwa maana kwamba tukadhani kwamba hawezi akafungua, ataendelea kufunga moja kwa moja, na vile vile alikuwa anafungua mpaka tunasema kwamba hawezi akafunga tena. Na akasema, na sikumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima hata mara moja, isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu peke yake. Hapa tunapata kwamba mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema kwamba hajawahi kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima hata mara moja, isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake.
Kama alivyokuwa anafunga mara nyingi katika mwezi wa Shaaban, kuonesha kwamba katika mwezi wa Shaaban alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakithirisha kufunga funga ya sunna. Hapa anatupa habari mama yetu Aisha radhiallahu anha ya kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yastakmil siyam shahr kamilan illa Ramadan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kukamilisha mwezi mzima katika kufunga isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Na vile vile wa annahu lam yasum ghalibia ayyam shahr illa Shaaban, na alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi katika masiku mengi katika mwezi isipokuwa ni katika mwezi wa Shaaban. Hii ni kuonesha kwamba alikuwa mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea kufunga katika mwezi wa Shaaban mara nyingi, pamoja na kwamba alikuwa hamalizi mwezi mzima. Jambo lingine tunapata kwamba ghufranu dhunub fi lailati nisf min Shaaban. Kuna riwaya ambayo imekuja kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ta'ala la yattali'u fi lailati nisfi min Shaaban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa almushrik au mushahin. Anasema hii hadithi imepokewa na Ibn Majah na akasema Albani kwamba ni hadithi ni nzuri, na ikasemekana katika hadithi ambazo zimekuja kuhusiana mwezi wa Shaaban zote ziko mbovu isipokuwa hadithi hii, kwa mujibu wa wanachuoni wasema kwamba hii ndio iliyo sahihi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye katika usiku huu wa Lailatul Qadr, hii siku ya usiku wa nusu ya Shaaban, yani katika siku ya 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake wote, anawasamehe katika madhambi yao wote, wanasamehewa isipokuwa watu wa aina mbili tu ndio ambao hawapati msamaha huo. Akasema bimushrikin, isipokuwa mshirikina hawezi akasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ofa hii ambayo watu wanasamehewa wote isipokuwa mshirikina hawezi akapata msamaha huo. Mshirikina, ndugu zangu, jambo ambalo mara nyingi mashekhe wanalipigia kelele, ushirikina kitu ambacho ni hatari na hakuna kitu ambacho kinaweza kikamweka mtu katika moto wa Jahannam milele na milele pasina kutoka kama ushirikina. Mtu akiwa ni mshirikina akafa mshirikina, hawezi akatoka katika moto wa Jahannam, atakaa milele na milele. Na mtu mwingine ambaye hataweza kupata msamaha katika siku hii asema mushahin. Mushahin ni yule mgomvi ambaye wamegombana mwenzake, ima akakata udugu, wakawa hawasemeshani na mwenzake kabisa hata kidogo. Anasema kwamba na huyu vile vile hawezi akapata ofa ya kusamehewa siku hii. Hii hadithi kama nilivyosema kwamba imepokewa na Ibn Majah na akasema Sheikh Albani Allah mrehemu, asema kwamba hadithi hii ni nzuri. Vile vile sala Usama bin Zaid hubu nabii sallallahu alaihi wasallam faqal ya Rasulullah, alisema Usama bin Zaid alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahra min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban. Anamwambia kwamba Usama anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, sijakuona ukifunga katika mwezi miongoni mwa miezi kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kuna nini? Mbona wafunga sana katika mwezi wa Shaaban? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akamwambia kumjibu katika swali lake, akamwambia dhalika shahru yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Asema huu ni mwezi ambao wanaghafilika wengi katika watu, wanaghafilika sana katika mwezi huu, wakaghafilika kufunga. Asema kwamba mwezi huu uko baina Rajab na Ramadhan, na si mwezi mwingine isipokuwa ni mwezi wa Shaabani ambao tuko ndani yake. Akasema wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Akaendelea asema kwamba leo ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah subhanahu.
Hadithi hii anasema sahihi An-Nasai. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata kwamba kufunga katika mwezi huu wa Shaabani ni katika sunna ambayo watu wengi wameghafilika nayo, wakawa hawafungi kabisa, na tutakuja kuangalia ni namna gani unatakikana uweze kufunga katika mwezi huu. Madha kana yasnau salaf fi Shaaban, mambo gani walikuwa wanafanya waja waliopita katika Shaaban, waja wema waliotutangulia, masahaba na wengine waliowafuata, walikuwa wanafanya nini? Qala Salama bin Kuhail anasema kana yuqalu shahru Shaaban shahru lqurra, anasema mwezi huu ulikuwa unaitwa mwezi wa Shaabani, huu ulikuwa unaitwa shahru lqurra, mwezi wa wanaosoma Qur'ani. Ni mwezi ambao watu wengi wanakithirisha kuisoma Qur'ani, wanakaa kuisoma Qur'ani, lakini wengi katika sisi tunaghafilika katika jambo kama hili. Wakana Habibu bin Abi Thabit idha dakhala Shaaban qal hadha shahru lqurra, na akasema mwingine ambaye ni Habib bin Abi Thabit sema idha dakhala Shaaban, pindi unapoingia mwezi wa Shaaban, anasema kwamba hadha shahru lqurra, huu ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani kwa wingi, huu ni mwezi wa wale wanaoisoma Qur'ani kwa wingi. Wa kana Amru bin Qais, na vile vile alikuwa Amru bin Qais Almalai anasema kwamba idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu ay dukanahu, anasema huyu bwana, anasema pindi inapoingia mwezi wa Shaabani, anasema alikuwa anafunga duka lake. Mtu anafanya biashara, anauza na kununua, lakini Shaabani ikiingia tu anasema kwamba anafunga duka lake. Hii ni kuonesha kwamba huyu alikuwa yuko juu kweli kweli katika uchamungu, alikuwa yuko na hirsi kubwa ya kuisoma Qur'ani mpaka inafikia anafunga duka lake ili afanye nini? Watafaragha liqiraati alquran, akahusisha muda huo kwa ajili ya kuisoma Qur'ani peke yake. Yaani akaamua kufunga biashara yake, yeye afanye kazi ya kuisoma Qur'ani. Je, ikifika Ramadhani huyu bwana ataendelea na biashara kweli? Hii ni kuonesha kwamba ataendelea kuisoma Qur'ani, kwa sababu ikishaingia Ramadhani ndio thawabu zinazidi. Ulikuwa unapata 10 kwa 1000, unapata 100 mpaka 700. Na maana kwamba aliendelea huyu kuendelea kuisoma Qur'ani na aliyekuwa biashara ameiweka pembeni. Haina maana kwamba watu wasifanye biashara, la, lakini hii ni kuonesha kwamba msisitizo mkubwa katika kuisoma Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani watu tumekaa mbali nayo. Inawezekana ukakaa mwaka ukamalizika hujawahi kushika msahafu. Inafika Ramadhani ndio unakumbuka, unaenda kupiga piga, vumbi linatoka kama vile unapiga piga sijui ni blanketi la aina gani, ili uweze kuisoma Qur'ani. Ndugu zangu, tuisome Qur'ani, tuisome Qur'ani. Kuna bwana mmoja, niseme kisa haraka haraka kuonesha kwamba Qur'ani watu wamekaa mbali nayo. Inasemekana kwamba alienda kwa mwenyeji wake, alipofika akakaribishwa. Katika kukaribishwa akaachwa yeye, akawa amepewa chakula, akawa anakula peke yake, lakini kulikuwa kuna pesa imewekwa pembeni. Akaona pesa hii akija kupita mtoto au mtu mwingine anaweza akaichukua, ngoja niichukue niweke kwenye msahafu. Weka kwenye msahafu, akafunika, akaweka pale, kwa kuamini ya kwamba huyu mwenye hii pesa ambaye ndio mwenye nyumba akija kuchukua ule msahafu akifunua, basi pesa itaonekana, ataichukua. Lakini akaenda huyu bwana, watu wakadhani, watu wa nyumba wakajua kwamba huyu bwana kaiba pesa yao, kaondoka kaenda na pesa yao. Wakamsubiria mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, wakamkaribisha ili waje wamwambie tukio ambalo alilifanya katika Ramadhani iliyopita. Kuja kufika pale, anaambiwa, bwana, unajua siku ile unakumbuka kwamba ulikuja tukafuturu ukaondoka? Ndio, lakini ulichukua pesa yetu, hatujaiona, ilikuwa iko mezani. Sema la ilaha Chukua pesa hasi imeenda wapi? Mchukue ule msahafu pale. Kuchukua ule msahafu, kufunua, akakuta pesa iko katikati ya msahafu. Akawaambia, inaonyesha kwamba msahafu huu tangu Ramadhani iliyopita hamjauchukua, hamjausoma huu. Hicho ni kisa, ima ni cha kutunga, ima ni cha kweli, lakini kinatukumbusha kwamba tusighafilike katika kusoma Qur'an. Ndugu zangu katika imani, kisha tunaambiwa hali yustahabu takhsis yaumi nisfi min Shaaban bisawm. Je, inapendezwa kwamba kuhusisha ile siku ya nusu ya Shaabani kufunga ikafika 15 Shaabani? Je, watu wanatakiwa wafunge kama wanavyofanya watu? Naambiwa qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu taala, asema Ibn Baz, takhsis yaum almuwafiq linisfi Shaaban bisawm famakruhu la dalil alayhi. Anasema kuhusisha siku ambayo inaafikiana na nusu ya Shaabani kwa kufunga, hili jambo ni makruhu na wala hakuna dalili juu ya jambo hilo, kwamba ikafika Shaabani nusu siku ya 15 watu wanafunga, hakuna dalili. Ndugu zangu katika imani, ukienda katika Majmuu al-Fatawa katika ukurasa 385 katika juzuu ya 10 unayakuta maneno haya. Na vile vile hukumu al-ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban. Je, ni hukumu gani watu kusherehekea katika usiku wa nusu ya Shaaban kama wanavyofanya watu na walivyokuwa wanafanya, na wengi katika sisi tumefanya jambo kama hilo. Baada ya kufahamu ndo tukaacha. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema min albid'i allati hadathaha ba'd an-nas, hii ni katika bid'a, ni katika uzushi watu kusherekea usiku wa nusu ya Shaabani, wakasherekea wakapiga vyakula na wakala. Anasema kwamba ni katika bid'a ambayo wamezusha watu, baadhi ya watu. Asema bid'atul ihtifal bil lailati nisfi min Shaaban, tena bid'a ya kusherekea usiku wa nusu ya Shaabani. Asema wa takhsis yaumiha bisiyam wa laysa ala dhalika dalilun yajuzu al-i'timad alayhi. Anasema kwamba kuhusisha siku hii kwa kufunga, anasema hakuna dalili juu ya hilo ambalo linajuzisha kuegemea juu ya jambo hilo. Waqad warada fi fadliha hadithu dhaifa la yajuzu i'timad alaiha. Anasema hakika kumepokewa kuhusiana na fadhila ya kufanya ibada katika nusu ya Shaaban hadithi nyingi sana, lakini hadithi hizi ni dhaifu, haijuzu kuzitegemea hadithi hizo, zote ni dhaifu. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wa hadithi wanasema namna hiyo. Maneno haya ukienda katika Majmuu Fatawa katika juzu ya kwanza ukurasa 186 utayakuta maneno haya. Vile vile ma hukumu takhsis lailatu nisfi min Shaaban bisalati wa siyam, ni ipi hukumu ya kuhusisha usiku wa nusu ya Shaabani katika kuswali swala fulani na kufunga funga fulani? Watu huwaga wanaswali swala ya usiku wa nusu ya Shaabani, lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema kwamba al-ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban bisalah au ghairiha wa takhsis yawmiha bisiyam bid'a munkara. Anasema kuhusisha siku hii kwa kufunga au kwa kuswali swala fulani, anasema kwamba hii ni bid'a ambayo ni mbaya, ambayo imezungumzwa na watu wenye elimu, wanachuoni wamezungumza sema kwamba hii ni bid'a, haifai watu kuhusisha ibada au funga katika usiku wa nusu Shaaban. Kisha asema walaisa lahu asl fi shari al-mutahhar, anasema kwamba haina asili yoyote katika sheria iliyotaharika, bal huwa mimma hadatha fi lislam baada asri sahaba radiyallahu anhum. Anasema kwamba huu ni uzushi ambao umetokea katika dini ya Uislamu baada ya zama za masahaba radhi za Allah ziwe juu yao. Hii ni vile vile ukienda katika Majmuu al-Fatawa katika juzu ya kwanza ukurasa 191 utayakuta maneno haya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanafanywa katika Kuhusiana na Shaaban asema kwamba hadithi nyingi ni dhaifu, na hasa hasa katika kufunga na ibada na dhikri mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika mwezi huu. Na vile vile jambo lingine ambalo linafanywa, watu wanasimama usiku wanaswali tena rakaa nyingi kabisa maalum. Ili Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema kwamba qiyamu lailata nisfi min Shaaban lahu thalathatu marahil au thalath maratib. Sheikh anasema katika mwezi wa Shaaban kuna mambo matatu ambayo inatakiwa mtu yazingatie. Moja akasema ayakuna lahu ada fi qiyami llail fayafal fi lailati nisfi min Shaaban ma yafaluhu fi ghairiha. Anasema kwamba jambo la kwanza, inawezekana kwamba mtu alikuwa ni ada yake kusimama usiku, yani katika miezi mingine alikuwa anasimama usiku, ima ni kila siku, ima kwa wiki labda mara mbili au mara moja. Yeye ilikuwa na kawaida yake kusimama usiku, anafanya ibada, lakini ikafika nusu ya Shaabani, lakini yeye ilikuwa ni kawaida yake kusimama, akasimama usiku huo akaswali swala ambayo imeelekezwa na Uislamu. Anasema kwamba huyu hajahusisha ile kufanya ibada hiyo na nusu ya Shaabani, yani kawaida yake. Anasema jambo hili wala halina ubaya wowote kama ni kawaida yako, lakini wewe ulikuwa usimame hata usiku, ikafika nusu ya Shaabani usiku unajiandaa kabisa, leo nitasimama usiku, unahusisha siku hii. Anasema hii ni katika bid'a, haifai, acha kabisa. Kama ilikuwa ni kawaida yako, endelea kufanya ibada hiyo. Jambo la pili anasema ayusallia fi lailati nisfi min Shaaban duna ghairiha min allayali fahadha bid'a. Na akasema kwamba jambo la pili ambalo linahusiana na usiku wa nusu ya Shaabani, mtu kuswali usiku wa nusu ya Shaabani na hali ya kuwa alikuwa aswali katika masiku mengine, alikuwa asimame, akasimama tu kwa ajili ya nusu ya Shaabani, anasema hii ni bid'a, haifai. Jambo la tatu la mwisho alilosema Sheikh anasema kwamba ayusallia fi tilka laila salawatu dhat adadi ma'lum yukarriru kull amin fahadhihi martabatun ashaddu ibtida'an min almartabati athaniya wa ab'adu an sunna. Anasema kwamba mtu akasimama anaswali katika usiku, akaswali swala yenye idadi maalum ya rakaa, akawa kila mwaka ikifika nusu ya Shabani anasimama anaswali. Asema hii tena, hii ni sehemu ambayo ni mbaya zaidi kuliko ile sehemu ya kwanza. Huyu amejiwekea ni kawaida, ikifika nusu ya Shabani kuna swala maalum ambayo inaswaliwa. Anasema kwamba hii ndio mbaya zaidi kuliko ile sehemu ya pili, na anasema hii ni mtu yuko mbali na sunna, si katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, inatakikana katika mwezi huu, na imebaki siku kama tatu tufike katika nusu ya Shaabani, mtu asije akajiingiza katika ibada yoyote katika ibada ambazo tumezitaja na zingine ambazo sijazitaja, haifai. Ila kama ulikuwa unasimama usiku, simama usiku, hata kama ni nusu ya Shaabani, wewe simama, fanya ibada, kwa sababu ulikuwa unafanya ibada siku zote. Lakini ukahusisha siku hiyo, hii ni bid'a na utahesabika kwamba umezua katika dini na utaenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah atuongoze katika sunna na tuyatekeleze yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuangalia kwa ufupi kuhusiana baadhi ya hukumu ambazo zinapatikana katika siku ya nusu ya Shaaban kama tulivyoelekezwa na Uislamu wetu, hebu tumalizie hotuba yetu kwa kuangalia jambo ambalo ni muhimu ambalo linatakikana kila mmoja katika sisi, ima mtu ameghafilika au akaona.
Kwamba masiku bado yako mengi, akakaa kisha akaja akaingia katika mtihani ambao ni mkubwa. Qada Ramadhan alfaita, mtu kulipa Ramadhani iliyopita. Kama tunavyofahamu kwamba katika Ramadhani ima mtu anaumwa au akawa msafiri au vile vile akawa ni mwanamke ambaye ni mjamzito au ananyonyesha au vile vile akiwa katika siku zake, hao wote wameruhusiwa. Wengine ni haramu kabisa kufunga, wengine vile vile wameambiwa kwamba wafungue, inakuwa ni jambo ambalo ni zuri kwa wao, kwa sababu ni ruhusa ambayo ametoa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama msafiri. Sasa kuna baadhi ya watu utakuta alikuwa na hilo deni, ima akaendelea na udhuru, anaumwa labda hajapona mpaka Ramadhani imekaribia, labda Shaabani au Rajab akapona, lakini akawa ameghafilika, anajua ana deni, lakini akaona masiku bado yako mengi, mimi nitakuja kumalizia baadaye. Au vile vile alikuwa ni mgonjwa amepona muda mrefu, au akina mama katika siku zao, au alikuwa ananyonyesha au alikuwa ni mjamzito, hilo jambo likaondoka, lakini akajisahau, akakaa akasema, kifika Shaabani mwishoni, siku mbili tatu hizi nitakuja kumalizia. Lakini ghafla Ramadhani inakaribia, inabakia siku moja au mbili, yeye bado ana masiku mengi ya kulipa, akawa amejisahau. Hili ni jambo ambalo wanachuoni wanasema ikatokea kwamba mtu alikuwa amefungua katika Ramadhani kwa udhuru, alafu kisha Ramadhani nyingine ikamkuta na aliyakuwa hajalipa na hana sababu ya kutokulipa, basi huyu mtu atakiwa alipe hilo deni baada ya Ramadhani iliyomkuta kumalizika. Lakini sio hivi hivi kulipa tu, bali utakuwa na fidia. Kila siku ukifunga unakuwa na fidia, kibaba kimoja kulisha maskini. Hiyo ni adhabu au fidia ambayo unapigwa kwa sababu wewe umefanya uzembe na ukawa umeacha kurudishia yale masiku, alafu kisha utubie kwa Allah kwamba umefanya jambo baya, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha ili aweze kusamehe katika hili. Anasema mama yetu Aisha radhiallahu anha qalat, anasema kana yakunu alayya sawm min Ramadhan fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban. Hii ni kuonesha kwamba mama yetu Aisha radhiallahu anha yeye alikuwa anatupa vitu ambavyo ni adimu kuweza kukipata kwa mwanamke yeyote. Alikuwa anatufahamisha, anasema ya kwamba ilikuwa kwangu mimi somo katika Ramadhani, lakini ilikuwa siwezi kuilipa hiyo siku mpaka wakati wa Shaabani na kuja kuilipa wakati huo. Hii hadithi inatufahamisha nini? Kwamba inafaa mtu akaichelewesha siku ya Ramadhani aliyeacha kufunga akaja akalipa kwenye Shaabani. Kwa hiyo ndugu zangu wenye madeni, angalieni, lipeni madeni yenu kabla muda hujamalizika. Muda bado ni mwingi, bado tuna takriban wiki 2 na ziada. Kama una deni, anza kulipa deni hilo. Hilo ni deni la Allah juu yako, ni lazima ulipe, na usipolipa utadaiwa na utaulizwa, kwa sababu ni deni ambalo unatakikana uweze kulilipa. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya ambayo tumeyazungumza, basi Allah yatie baraka na vile vile ayaingize katika vichwa vyetu na ufahamu wetu tuweze kuyafahamu, kisha tusiyatekeleze haya ambayo tumeambiwa kwamba hayatakiwi kutekelezwa katika siku ya nusu ya Shaaban. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu